Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa adama min turab wa athbata kulla shay'in fil kitab wa hada man yasha'u lis-sawab wa ilayhi marji'ul amri kullihi wal ma'ab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan ayqana biha muqinun wa artaba fiha murtab. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi mudhhirul hujjati wal ajabil ujab. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na tena ndugu mpendwa mtazamaji, turudisha shukurani kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye ametujaliwa kuingiliwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wallahi tuseme alhamdulillah. Wingi ambao kwamba mwezi mtukufu hawajaudiriki na wengi wameudiriki, lakini Mola subhanahu wa ta'ala hajawapa taufiki ya kufunga. Kwa hivyo tuseme alhamdulillah. Na ni mwezi ambao kwamba yatakana mu'min apatilize ndani yake kutekeleza ibada na kuzidi kuwa karibu na Allahu subhanahu wa ta'ala. Na kama kawaida tutaanza darasa zetu za Ramadhan, ikiwa leo tutaanza na darasa letu linalozungumzia Bad'ul Khaliqa, ambacho kitakuwa ni kitabu cha Samiiyat kwa jina maarufu kinaitwa Bayanul Ahmiyat, kitabu cha mwanachuoni mkubwa Al-Imam Rahil Ustadh Al-Allama Said Muhammad Al-Bith. Mungu Subhanahu wa Ta'ala mrahamu na akijalie moja katika ya amali ya wizani wake siku ya Kiyama. Allahumma amin, na Mola tupe baraka zake. Kitabu hichi cha Samiiyat ni kitabu ambacho ndani yake mwanachuoni kama huu alitumia aya na hadithi peke yake. Alitumia qaulullah, akatumia qaulur rasul ndani ya kitabu cha As-Samiiyat. Ikiwa leo insha Allah tutaanza na Bad'ul Khaliqa, mwanzo wa kuumba. Namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kuumba? Kama inavyojulikana, mwanzo kabisa ya ulimwengu kulikuwa hakuna chochote ila Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Allah peke yake ndo alikuwa anapatikana duniani. Kulikuwa hakuna kitu chochote, hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna binadamu, hakuna wanyama, hakuna kitu chochote duniani, bali alikuwa peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo mlango huu mwanachuoni kama huu akaanza nao akauita Bad'ul Khaliqa. Tuone ni vitu gani ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza navyo kuviumba, kwa sababu hivi vitu havikutoka angani vikajiumba. Lazima alikuwepo muumbaji, navyo vikapatikana vyenye kuumbwa. Bad'ul Khaliqa, cha kwanza kabisa mwenye kitabu hutuambia kana Allahu wala shay'a ghairuhu, alikuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala na kulikuwa hakuna kitu kingine. Kana Allah, alikuweko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiingia masala ya tauhid, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vitu vitatu haviulizwi. Cha kwanza, Mola haulizwi mataa, Mola haulizwi aina, na Mola haulizwi kaifa. Huwezi kuuliza alianza lini lini kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kwa Allah. Na sisi hatufai kuulizwa lini alianza lini kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kaifa, vipi ilikuwa vipi vipi Allah awepo? Mola haulizwi. Wa aina, na ni wapi ama yuwakaa wapi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna. Sisi tuelewe katika imani yetu, kana Allahu wala shay'a ghairuhu, alikuweko Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala kulikuwa hakuna kitu kingine isipokuwa yeye. Utapata katika maneno mazuri wanasema alhamdulillahi alladhi kana wala makan walam yataghayyar Hatta kana alima ma kan wa alima ma sayakun wa alima ma la yakun law kana kaifa kana yakun. Bimaana Allah alikuwepo, akajua yatakayokuwepo, akajua yale ambayo kwamba hayatokuwepo, na akajua yale ambayo kwamba yatakayokuwa. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe kama muumini, wewe mwanadamu, yatakana uelewe Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo kabisa yeye kuanza kuumba kulikuwa hakuna kitu kingine. Bimaana yeye ndo albadiu, mwanzilishi wa kila kitu ambacho kwamba sisi tunakiona kwa macho yetu na yale ambayo kwamba hatuyaoni kwa macho yetu ambayo tunafanya kuyasikia. Tutapata kitabu hiki ambacho insha Allah bitawfiqillah tutakachotembea nacho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mambo yake mengi ni as-sami'iyat, mambo ya kufanywa kusikiwa. Baada Allah subhanahu wa ta'ala kuwa peke yake, hakuna kitu kingine. Wa qaddara Allahu al-maqadira, Mola subhanahu wa ta'ala akaanza kukadiria makadirio. Allah alianza kukadiria makadirio kabla an yakhluqa as-samawati wal ardha bi 50,000 sana, kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Allahu akbar. Yani Mola subhanahu wa ta'ala kabla hajaumba mbingu ambazo tunaziona na kabla hajaumba ardhi, basi alikadiria kila kitu. Yani kabla hata hajaviandika, bali alivikadiria kila kitu kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Huo ndo ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kulipopita baada miaka ya 50,000 ndo Mola akaja akaumba kitu cha kuandika vitu ambavyo kwamba alivikadiria jalla jalalu Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hapo wakana arshuhu ala almai, na arshi yake, kiti chake cha enzi kilikuwa juu ya maji. Na hapa huwezi kusema Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameketi juu ya kiti, la. Baadhi yakachukua aya kusema arrahmani ala alarshi stawa, kuwa Mola subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake amelingana sawa. Wengi wakafasiri kuwa kulingana kwake sawa ati Mola ameketi juu ya kiti. La, Allah subhanahu wa ta'ala istiwauhu yaliqu bi'izzi jalalihi wa uluwi majdihi wa azma kibriyaihi. Kulingana kwake ambao kwamba ametaja ndani ya Qur'ani, shekhe, kunalingana na cheo chake na utukufu wake na kiburi chake, na hakuna anayejua kulingana kwake kuko vipi. Ndio Imam Abu Hanifa aliuliza swala hilo akasema, istiwauhu majhulun wa sualu anhu bid'a, kulingana kwake sawa hakujulikani, na kuuliza hili suala amelingana vipi? Je, Mola amelingana vipi? Ni bid'a. Kuuliza suala kwa Mola subhanahu wa ta'ala amelingana vipi katika kiti chake ni bid'a. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo elewa, wakana arshuhu ala almai, arshi yake ilikuwa juu ya maji. Na wengine baadhi wakasema ulimwengu mzima, wanatarehe, ulimwengu mzima ulikuwa ni maji, yani dunia mzima ilikuwa ni maji. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuumba viumbe, na sehemu baadhi akaifanya ni bara ama nchi kavu, na sehemu nyingine akaiacha ni yabis. Baada Allah subhanahu wa ta'ala kukadiria kila kitu kwa miaka 50,000, sasa akaanza kuviandika. Na alitumia nini Mola subhanahu wa ta'ala kuandika? Ndo akaanza kusema wa anna awwala, ama katika maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema wa anna awwala ma khalaqa Allahu alqalam faqala lahu uktub. Tumesoma ama tumejikumbusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikadiria hivi vitu kwa miaka 50,000. Baada ya kupita miaka 50,000, Mola subhanahu wa ta'ala akaumba kalamu. Wa anna awwala shay'in khalaqahu Allahu alqalam. Kitu cha kwanza kabisa Mola subhanahu wa ta'ala alikiumba duniani ni kalamu. Yamaanisha nini kuumba kalamu? Hata zama zetu za sasa, shekhe, bila kalamu huendi mbele, bimaana ni kusoma.
Mola Subhanahu wa Ta'ala akaumba kalamu, na kalamu hii aliumba kutokamana na nuru, si nuru yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nuru pia zina aksamu. Kuna nuru Mola ameziumba ziko hapo, kuna nuru aliumba kutumia lauh, kuna nuru aliumba kutumia kalamu, kuna nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hizi ni nuru. Sasa kalamu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliumba ya kwanza ni kiumbe kinachoitwa kalamu. Baada ya kukiumba akakiambia uktub, andika. Ajabu ya Allah, kalamu haijui andike nini. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Nabii Allah Adam ama baba yetu Adam, malaika aliwashauri na washauri wa malaika wakamwambia, ya Rabbi, enda kuumba kiumbe ambacho kwamba ni mufsiduna fil ard, kitamwaga damu. Mola akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi Allah najua mambo nyinyi msiyajua. Baada ya kuwa Adam amekamilika, aliambiwa ataje baadhi ya vitu vilikuwapo. Wa allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradhahum ala al-malaika. Elimu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyompa Nabii Allah Adam. Sasa kalamu pia Allah anaambia uktub, andika e kalamu. Kalamu ikamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala ya Rab wama aktub, naandike nini Mola wangu? Qala, Mola akaiambia kalamu, uktub maqadira kulli shay'in, andika makadirio ya kila kitu. Bimaana kalamu andike makana, mambo yaliyokuwa, wama yakunu, na yenye kuwa, wama sayakunu, na atakayokuwa, wama la yakunu, na yale ambayo kwamba hayatokuwa, lau kana kaifa kana yakunu. Kalamu inaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala andika. Ndio utapata ndani ya Quran Mola Subhanahu wa Ta'ala anaapa nayo kusema ndani ya Suratul Qalam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nun wal qalami wama yasturun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa na kalamu na kile kinachoandikwa na kalamu. Ndio kiumbe cha kwanza alichoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kalamu ikaandika kila makadirio. Yani namna unavyoona ulimwengu unavyokwenda ndo namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alikadiria mambo yote. Ukimwona mtu anaishi hivyo ndo hivyo alivyokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalamu ikaandika. Wa inna Allah Ta'ala khalaqa lawhan mahfudhan, na kalamu ilikuwa ikiandika kwa lawhun mahfudh. Na hapa tuelewe vitu viwili. Kalamu hii inaandika maqadir na kalamu hii inaandika kalamu Allah. Alqalam inaandika maqadir na inaandika kalamu Allah, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambapo maneno ya Allah fi lawhin mahfudh, yo katika lawh ambayo kwamba imehifadhika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalamuhu nurun wa kitabuhu nur, kalamu iliumbwa na Allah ni nur na kitabu chake pia ni nur. Na katika muda ama katika seconds ama muda mdogo ambao kwamba tunaweza tukihesabia dakika 2 ama dakika 3, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ana kazi kubwa anazozifanya. Si kwamba aliumba akamaliza, bali kila siku, kila yaumin huwa fi sha'n, kila siku Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kuumba viumbe. Yakhluqu, anaumba, wayaruzuku, na anatoa riziki, wayumitu, na anafisha, wayuhyi, na anahuisha, wayuizzu, na anatukuza, wayudhillu, na anadhalilisha, wayafalu ma yasha, na katika muda huo hufanya namna anavyotaka yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana Mola alikadiria, bimaana Mola aliumba, na bimaana Mola mpaka sahii anaumba ila qiyami saa. Yani sasa hivi kuna watu wanakufa, sasa hivi kuna watu wanazaliwa, Sasa hivi kuna watu riziki zao zinazidi, sasa hivi kuna watu wanapandishwa vyeo, sasa hivi kuna watu wanadhalilishwa. Na hii yote ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ndo badii, mwanzilishi wa kila kitu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khalaqa Allahu al-khalqa, Mola akaumba viumbe vyote ambavyo kwamba we mwanadamu unaviona, ambavyo kwamba we mwanadamu vingine huvioni. Fakataba ajalahum, akaviandikia muda wao. Ndio utapata aliandikiwa miaka 60, anaishi mpaka miaka 60, ikifika hazidishiwi hata dakika. Aliandikiwa miaka 100, anaishi miaka 100, hazidishiwi hata siku moja. Hata yule ambaye kwamba amezaliwa, baada ya kuzaliwa kukapita muda mchache akakufa, basi ni ule ule muda ambao kwamba ameandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio namna Mola alipoumba hivi viumbe akaviwekea muda wao. Wa a'malahum, na amali zao, na kila moja anaishi namna ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Wengine ukimwona mtu hutenda mema, ndo namna Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Mwingine akiwa ni muovu, ndo namna Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Ndo mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mamake, malaika wanakuja wanamwandikia mambo manne. Mmoja katika mambo manne kuna shaqiyun am sa'idun, muovu ama mwema. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo yote ni kazi yake. Wa arzaqahum, na riziki zao. Shekhe, kama umeandikiwa riziki, wewe utakuwa ni msukumaji mkokoteni, ndo riziki yako mpaka kufa. Hatoka tembea ukaenda wapi na wapi, kazi ni hiyo hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala anamaliza anasema, walamma qada Allahu al-khalqa kataba fi kitabihi fahuwa indahu fawqa al-arsh. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupanga mambo yake, baada ya kuumba viumbe vyote, akavikadiria makadirio, akaviwekea muda wao na riziki zao na amali zao, basi akavikusanya pamoja na vyote viko katika kitabu ambacho anacho yeye katika arshi yake, na kila moja hawezi kutoka nje na makadirio ambayo kwamba amekadiriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hatoka fanya vipi? Kwa sababu yeye ndo badi, yeye ndo mwanzilishi, yeye ndo khaliq, yeye ndo bari, anaelewa mambo yote na yeye ndo anafahamu namna alivyotuumba. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo hivi alianza kuumba. Hapa mwanadamu hata hajafikiriwa kuumba, malaika hapa hajafikiriwa kuumbwa, mbingu bado hazijafikiriwa kuumbwa, bali lakini vilikuwa vishaandikwa kwa kitabu kuwa vitakuja kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale alipoambia kalamu uktub, andika. Kalamu ikamwambia ya Rabbi ma aktub, niandike nini? Naambia uktub maqadir kulli shay'in, andika makadirio ya kila kitu. Usije ukaona mtu amezaa mapacha, mtu amepata kazi mpya, hayo yote ni katika makadir ambayo kwamba aliandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi nitakomea hapa insha Allah. Usichoke kutufuatilia katika darasa zetu, tukiwa takuja kuona ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuja kuumba mbingu na ardhi baada ya kuwa vishaandikwa katika programu yake. Basi tutakuja kuona alianza namna gani Mola Subhanahu wa Ta'ala kuumba mbingu na ardhi. Takomea hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Dakika 20 zimeisha.
Piga vingapi?